Naam, bila shaka tukitoka Nyeri nataka tuelekee maeneo ya Nyanza sasa hivi, tumsikie naye mwenzetu Bramwell Bwire. Wakazi wa kule wana yepi ya kusema, hususan kutokana na vile hajakuwa akionekana Gavana James Orengo. Hii ina maana gani kwa uongozi wa kaunti ya Siaya? Na vile vile haya mengine ambayo tumekuwa tukiyazungumza, rais jana amejipiga kifua na majigambo tele, wakazi wa huko wanasemaje?
Shukran Yeri, ulivyosema ni kweli kwamba hapa Nyanza macho yote na gumzo zote zinaelekezwa kule katika kaunti ya Siaya, na wote swali ni moja tu, je, yuko wapi gavana wa Siaya, Gavana James Aggrey Bob Orengo? Miaka miwili tu baada ya kuapishwa kama gavana, wanasema kwamba ametoweka, haonekani, hajulikani aliko, na wanasema kwamba shughuli zote sasa ameachiwa spika wa bunge la kaunti ya Siaya George Okode. Naibu gavana analia, amefinywa, amenyanyaswa. Anasema kwamba yeye hawezi kufikia ofisi, yeye majukumu yake yote amenyimwa. Hamna haja ya kuandikia wino na mate hapo. Nipo hapa na spika wa bunge la kaunti ya Siaya, Mheshimiwa George Okode, spika peke yake nchini Kenya ambaye amehudumu kwa miaka awamu tatu tangia ugatuzi uanze. Wewe kuna wakati umehudumu kama gavana kwa miezi mitatu kule Siaya. Yuko wapi gavana Orengo?
Asante sana. Ukweli wa mambo, mimi naitwa George Okode, mimi ni spika wa jimbo la Siaya. Nimefaidika kuwa spika kwa mihula mitatu na kwa kuchaguliwa. Kwa hivyo na shikilia kiti hiki kwa naibu, kwa kura za wakilishi wodi wa Siaya County. Umesema maneno mengi, lakini la kwanza ni kwamba nataka nisahihishe ukisema kwamba shughuli za kaunti za ugavana zimewachiwa spika wa kaunti. Hiyo si ukweli. Ukweli wa mambo ni kwamba gavana wa Siaya, Gavana James Orengo, ako nje ya nchi na alitueleza sisi viongozi ambao wako pale kwenye kaunti kwamba atatoka, atakuwa nje karibu mwezi mmoja hivi. Wakati huo atakuwa anashughulikia kazi zake kama gavana kutumia cabinet yake, mawaziri atakuwa anaongea na wao, na kwa wakati wowote ule anaweza amua mtu yote amwakilishe kulingana na shughuli ambayo ipo. Kama ni shughuli ambayo sio rasmi, anaweza amua hata tume hata mfanyikazi wake wa nyumbani. Kama ni shughuli ya kirasmi, anaweza amua kulingana na ujuzi wa mtu ama tuseme kwamba kitu kama kulingana na cheo cha mtu kwenye kaunti kushughulikia. Kwa mfano, mimi nimepata nafasi wakati mmoja ambao mawaziri ama PSS walikuwa wanatoka kule Nairobi. Ingekuwa vyema kwamba kaunti ya Siaya iteue watu ambao wana ngazi za juu kuzungumza na wale watu, na mimi nilikuwa pale kama pia wajua, kwenye daraja mimi ndio kutoka kwa gavana, naibu wake, alafu ni spika. Nimewahi kuwa pale kama spika na kama mtu ambaye kama gavana hayupo ndio mkubwa zaidi kwenye kaunti kuzungumza maneno kama yale.
Spika, naibu gavana nimemshuhudia jana akilalamika sana kwamba yeye anafaa kuwa anaongoza serikali ya kaunti kama gavana yupo nje, lakini kwamba yeye ametelekezwa ama amenyimwa ule uhuru, ofisi yake imefinyiliwa.
Wacha kwamba nieleze kinagaubaga kwamba kutokuweko kwa gavana haimaanishi kwamba kutokuweko kwa mwakilishi wa afisi. Kwa lugha ya Kimombo, absence of a governor does not mean vacation of office. Manake vacation of office ama kutokuwepo mtu wa kusimamia afisi inamaanisha kwamba mtu yule ambaye anasimamia ile afisi hayupo, labda ameaga ama amejiuzulu ama kwa sababu yote, kwa sababu sema kwa mfano mahakama imemtoa kwenye jukumu hilo. Sasa wakati huo ndio unapata kwamba sheria iliundwa kwamba kama gavana hayupo na kuna naibu wa gavana anamshikilia, na kama naibu wa gavana hayupo basi spika anashikilia. Na kwa kusema hayo ni kwamba wale ambao wanasema kwamba spika haifai hashughulike na maneno ya executive hawajui sheria. Sheria ni kwamba kama gavana hayupo, naibu wake hayupo, na gavana mwenye si hayupo kwamba ameenda shughuli, ameenda kucheza golf ama labda ameenda sokoni, hiyo haimaanishi kwamba ofisi imebaki wazi.
Ofisi inabaki wazi kama hayupo, ameaga ama koti imeamua ili atoke, atolewe kwenye ofisi. Sasa kwa kusema hayo kwamba yule naibu wake ambaye labda analalamika, mimi naweza mweleza tu. Mimi mara mingi nimejizuia kuzungumza juu ya naibu wa gavana, manake mimi kama mwenye chama ODM, mimi ningependelea watu wa ODM wafanye kazi pamoja, na vile vile kama kiongozi ningependelea viongozi wafanye pamoja, lakini mimi nawapa mawaidha bure tu, si kama spika, lakini kama kiongozi na kama rafiki yake. Kuna sheria zisizoandikwa ya kuwa naibu ya mtu. Zile sheria ni kwamba lazima uwe mnyenyekevu. Haimaanishi kwamba wewe ukiwa naibu unataka kuzungumza ovyo ovyo juu ya mkubwa wako. In English we say you are salivating for delegation. Haiwezekani kamwe. Wewe kama ni naibu, ngoja upewe jukumu. Manake sheria hailazimishi yule mkubwa wako kupa kazi. Na pia lazima utambue kwamba kutokuwepo kwa mkubwa wako haimaanishi kwamba ni lazima upewe jukumu. Jukumu unapewa kama kuna goodwill. Hayo ni mawaidha nimempa free of charge. Vile vile huyu naibu wa gavana singependa kuongea juu yake, lakini lazima niseme kitu hapa. Leo nimemsikiza kwa radio, local radio stations akisema kwamba yeye anampa gavana masharti kwamba gavana kabla hawajafanya kazi pamoja lazima waongee juu ya corruption. Sasa utakuwaje naibu ambaye unapinga mkubwa wako? Unajua wale watu ambao mimi vile nakumbuka huu bwana, dakika za mwisho nakumbuka ni kwamba seneti iliidhini mashtaka yetu juu yake, na akisema county assembly haifanye oversight, hajui amesahau. Maanake tulifanya hiyo oversight kwake tukapata hafanyi kazi vilivyo kulingana na katiba na sheria za Kenya, ndio tukamwondoa. Kule seneti vile vile aliondolewa kwenye ripoti, lakini ni tu alisaidiwa kisiasa. Sasa naomba hata ule mrengo ambao ulimsaidia kisiasa, ule mrengo vile vile ulimwangalia naibu wa rais, akapatikana kwamba hajui hizi sheria ambazo hazijaandikwa vile unahusiana unakuwa na mwelekeo na mkubwa wako, hata wao wakabwaga wake. Sasa yeye lazima ajiulize maswali, ni sheria zipi ambazo hazijaandikwa ndio ufanye kazi pamoja vizuri kwa utulivu na mkubwa wako. Hayo ni maono nimempa tu kwa bure, lakini asiwe yule mtu ambaye anasema kwamba spika kama ni mzuri amechaguliwa mara mbili mara tatu, basi ni kama anapinga maono ya wakilisha wodi.
Tutarajie gavana anarejea lini?
Gavana wa Siaya Bwana James Orengo, kulingana na fununu ni kwamba hii wiki anaweza akaja na kazidi kushughulikia na kutekeleza kazi zake kwenye kaunti la Siaya.
Shukran sana George Okode, spika wa bunge la kaunti ya Siaya, ameweka yote paruanja. Ana ushauri kwa naibu wa gavana William Oduol kwamba sasa yeye wacha masharti, keti na gavana mwelewane. Anasema kwamba kuachiwa ofisi ama kuweza kupewa majukumu ni goodwill tu ya kiongozi. Kwa hivyo yeye yupo hapale na anatekeleza majukumu yake na wajibu wake kikatiba na jinsi anavyoelekezwa na gavana wa kaunti ya Siaya, Mheshimiwa Aggrey Bob Orengo. Kwa hivyo toka hapa Yeri, mdahalo huu mzima unazidi kufufuka na kutamatika. Akirejea hapa gavana Orengo, basi atakuwa na majibu ni wapi alikuwa akifanya nini. Alisema kwamba hakwenda sokoni kununua mboga. Atakuja hapa Orengo kutueleza kweli kama alikuwa hajaelekea sokoni kununua mboga. Toka hapa Yeri, kwako pale studio.
Asante sana Bramwell Bwire kutoka kule kaunti ya Kisumu akizungumza naye.